Karibu mpenzi mtazamaji, leo nimekuletea somo la nyota yako, utarajie nini kwa mwaka 2025. Awali ya yote ni kuomba subscribe chaneli hii na ulike na kugusa alama ya kengele ili kupata video zetu kila wakati tunapopakia. Karibu katika somo la leo. Watu wenye nyota ya mizani ni watu waliozaliwa kati ya Septemba 23 na Oktoba 22. Kwa mwaka wa 2025 anatarajiwa kukutana na fursa kubwa pamoja na changamoto katika maeneo mbalimbali ya maisha, hasa katika mapenzi, biashara, kazi, afya na ushirikiano. Hii hapa ni tathmini ya mwaka 2025 kwa nyota ya mizani. Tuanze katika mapenzi. Mwaka wa 2025 utaleta upendo na uhusiano wa karibu kwa mizani. Hata wale walioko katika uhusiano wa kimapenzi wataweza kuimarisha na kufanya uhusiano wao kuwa na furaha. Mizani anapokuwa na mtu anayemjali, ana uwezo wa kutunza upendo wake na kujenga msingi imara wa kifamilia. Kwa wale ambao bado hawajapata wapenzi, mwaka huu wa 2025 utaleta fursa nzuri ya kuanzisha uhusiano mpya. Mizani ambaye mara nyingi hutaka usawa katika uhusiano, anaweza kukutana na changamoto za kutokuelewana na mpenzi, hasa katika maeneo ya hisia na mawasiliano. Mwenye nyota ya mizani anahitaji kuwa na subira na kutafuta njia za kutatua migogoro kwa njia ya amani. Kuwa wazi kwa mpenzi wako itasaidia kuepuka misukosuko. Tuangazie biashara na kazi. Mwaka wa 2025 utaonekana kuwa na fursa za kibiashara na mafanikio kazini kwa mizani. Nyota hii asili yake ni upepo. Mizani ana uwezo wa kuunganisha watu wengi na kufanya kazi kwa ushirikiano mzuri. Mwaka huu atakuwa na nafasi nzuri ya kupata kazi mpya au kupandishwa cheo, hasa ikiwa watajitahidi na kuwa na malengo thabiti. Wanaweza kufanikiwa kwenye biashara ya kimataifa au uhusiano wa nje. Mizani anaweza kukutana na changamoto zinazohusiana na uamuzi wa haraka na uongozi, kwani mara nyingi wanapenda kuchukua muda mwingi kufanya maamuzi kwa kutafuta usawa. Ingawa hili linaweza kuwa na manufaa, pia linaweza kuleta ucheleweshaji katika kazi au biashara. Mizani anapaswa kufanya maamuzi kwa haraka na kujiamini ili kuepuka kupoteza fursa. Magonjwa ya nyota hii. Magonjwa ya kawaida kwa nyota hii yanaweza kuwa yanahusiana na mifumo ya figo na kibofu cha mkojo pamoja na matatizo ya miguu. Kwa kuwa mizani inahusiana na usawa wa kimwili na tabia za kihisia, wanaweza pia kuwa na matatizo ya miguu au maumivu ya mgongo kutokana na kutokuwa na usawa katika shughuli za kila siku. Inashauriwa kuwa makini na afya zao, kufanya mazoezi na kuepuka msongo wa mawazo ili kuepuka matatizo ya afya. Mazoezi ya kupunguza mfadhaiko kama vile yoga na kupumua kwa kina yanaweza kusaidia kutunza afya zao. Rangi ya bahati. Rangi ya bahati ni zambarau na bluu ama pinki. Rangi hizi zinahusiana na usawa, upendo na amani. Zambarau inahusiana na mabadiliko na ufahamu wa kiroho. Bluu inahusiana na utulivu na maelewano, na pinki inahusiana na upendo na huruma. Mizani wanaweza kutumia rangi hizi kuleta nishati chanya katika maisha yao mwaka wa 2025. Namba ya bahati. Namba ya bahati ni nambari 6. Namba hii inahusiana na usawa, upendo na haki. Mizani atafanikiwa zaidi mwaka huu kwa kutafuta usawa, kuunda mazingira ya amani na ushirikiano, na kuwa na malengo ya kifamilia. Namba 6 itawasaidia kujenga uhusiano bora na kusaidia wengine katika maisha yao. Mafusho ya bahati. Mafusho bora kwa mizani ni manukato ya rose, lavender na jasmine. Mafusho haya yatasaidia kutunza hali ya utulivu, amani na kujivunia furaha katika maisha yao. Manukato haya yanaongeza nguvu ya kiroho, upendo na usawa katika uhusiano na kazi. Je, ushirikiane na nani? Mapacha na ndoo ni nyota zinazokubaliana vyema na mizani kwa sababu wote wana asili ya upepo na hivyo wana mawazo ya kipekee na upendo wa mawasiliano. Mizani atapata ushirikiano mzuri na watu hawa hasa katika biashara na uhusiano wa kimapenzi. Mshikamano wao unaweza kuleta mafanikio makubwa kwa sababu wanashirikiana katika mawazo na malengo. Simba na mshale pia ni nyota zinazokubaliana na mizani. Hizi ni nyota zinazoweza kuwa na mahusiano ya kimapenzi mazuri na kushirikiana katika kazi na biashara. Ng'ombe na mbuzi zinaweza kutoa changamoto kwa mizani kutokana na tofauti za tabia, lakini ikiwa kutakuwa na kuelewana, wanaweza kuwa na ufanisi katika kazi na biashara. Asili ya nyota hii.
Mizani ni nyota yenye asili ya upepo na inahusiana na usawa, haki na mawasiliano. Mizani ni mtu mwenye kipaji cha kushirikiana na kutoa suluhisho la migogoro kwa njia ya amani. Wana uwezo wa kuona mambo kwa pande zote na hii huwasaidia kuwa wapatanishi bora. Wanaweza kuwa na changamoto ya kuwa na maamuzi ya haraka, lakini wanapofanya kazi kwa ushirikiano na wengine wanaweza kufanikiwa kwa urahisi zaidi. Kwa ujumla, mwaka 2025 utakuwa na fursa nzuri kwa Mizani, hasa katika biashara, kazi na mapenzi. Mizani atafaidi kutoka kwa ushirikiano mzuri, ufanisi wa kifamilia na uwezo wa kutatua migogoro. Hata hivyo, wanapaswa kuzingatia kuwa na subira katika kufanya maamuzi, kuepuka msongo wa mawazo na kutunza afya zao ili kufikia mafanikio makubwa mwaka huu. Asante kwa kutazama video hii na kunipa muda wako, na imani umefurahia na umejifunza na kufaidika na video hii. Basi nikusihi usikose kusubscribe na kukomenti kisha kugusa alama ya kengele ili kupata video zetu kila wakati. Mimi sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Bye bye.